Sakata la waraka uliosambaa mitandaoni unaodaiwa kuandaliwa na makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Yusuf Makamba na Comrade Abdulrahman Kinana umeibua taharuki na mitazamo tofauti kutoka kwa wanachama wa chama hicho. Charles Makipesile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea jiji la Mbeya. Amekuwa ni mmoja wa wanachama waliojitokeza kutoa neno na huu ndio mtazamo wake.
Tupuuze kauli za kumkatisha tamaa Mheshimiwa Rais, zikiwemo hizi ambazo zimepigiwa kelele na watu wengi sana. Nyaraka zilizotolewa hapa katikati na makatibu wakuu, wazee wetu tuliokuwa na waheshimu sana, tunaona wakina Kinana wakitembea kwenye tope, nini na nini wakijenga chama, tumeona wakina Mzee Makamba wakisema maneno mazuri sana, lakini kupitia kazi walioifanya kwa sekunde chache, wasishangae kwamba imefuta yote walioyafanya.
Yesterday, the past and like the number of
Kwa nini? Tunataka watu ambao wataenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais mpaka dakika ya mwisho. Hata Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu aangalii kwamba ulianzaje, anaangalia mwishoni.
that
Hawa wazee wameharibu mwishoni. Mimi ninawataka kwa moyo wa upendo kwa hili walilolifanya, kuanzia kwenye waraka. Mimi ni mwanahabari mkongwe, nafahamu ule waraka umejaa kiburi, umejaa utovu wa nidhamu, umejaa maneno ambayo ni ya kejeli. Wanaposema msiba, ana mtu nyuma yake ambaye anamkingia kifua, mwenye mamlaka ambaye haguswi. Inaeleweka, Watanzania wanafahamu kwamba anamaanisha nani. Kauli hizi wazifute mbele ya Watanzania, wamuombe radhi Mheshimiwa Rais. Hilo ni la kwanza, ili mkono wa kisheria usiwakumbe na laana wa Tanzania isiwapige.
end of the day.
Wamuombe radhi Mheshimiwa Rais kwamba tulikosea huu waraka, kwa sababu wao kama viongozi wa staff walikuwa na nafasi ya kwenda Ikulu, walikuwa na nafasi kwenda makao makuu ya chama kueleza kilio chao.
1 second, 1 6.
Lakini katika swala la sheria, upande mwingine mimi ni mwanasheria nafahamu ile wanalalamika kwamba wamedhalilishwa. Kama umedhalilishwa na chombo cha habari ama nini, sehemu yako salama sio kuandika waraka, ni kwenda mahakamani. Na mahakamani hatuendi tu kwa ajili ya kutaka fidia, ndugu zangu wanahabari, tunakwenda kwa ajili ya kurudishiwa heshima. Integrity irudi, heshima yako irudi. Kwa hiyo unakwenda pale kudai heshima yako uliodhalilishwa, sio tu kwa sababu ya pesa. Wale wazee wanasema tukienda kule ni fidia. Hapana, sio swala la pesa. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kudai shilingi moja. Alienda mahakamani akadai shilingi moja. Kwa nini? Alikuwa anataka mahakama imthibitishie kwamba yeye ni msafi. Kwa hiyo wao wangeenda mahakamani ili wathibitishie kwamba ni wasafi, lakini wangeenda mahakamani wangejipanga, kwa sababu Musiba aliposema ana ushahidi. Kwa hiyo wangejiandaa na wao. Mimi nasema wamekimbia mahakamani kwa sababu Musiba angewapa ushahidi.
No, just that.
Ndio ninachotaka kusema hiki. Wasidanganye Watanzania kwa kusema kwamba oh, hatutaki fidia kwenda kule. No, mimi ninawashauri na ninawataka wamuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili, zile sauti zilizosikika kwenye simu, nataka kuambia sheria ya kimitandao na mawasiliano, viko vyombo vinaruhusiwa kisheria kukufuatilia kwenye mawasiliano yako ikigundulika kwamba wewe ni hatari kwa usalama wa nchi. Kwa kuna mmoja amedanganya watu akasema kwamba kuna jinai ndani yake, ni kweli kuna jinai ndani yake. Sasa walio rekodi zile watathibitisha mahakamani akienda kwamba kwa nini tulikurekodi.
Confirming that
Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Sheria imeruhusu, kuna vyombo vinavyohusika wakiwemo TAKUKURU.
and then selecting.
Wanaruhusiwa na sheria wakati fulani wakigundua kama huyu ni mhalifu wa eneo la rushwa, kwa hiyo anatakiwa afuatiliwe.
Ukiwa kada wa Chama cha Mapinduzi na kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, hili linaloendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi huu ni kama ni mpasuko, hasa tukiangalia kwamba Mheshimiwa Makamba na Kinana walikipigania Chama cha Mapinduzi kindakindaki.
Ndio. Zangu wanahabari, nataka kusema Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa na mpasuko na wala hakina mpasuko. Na mimi ninapingana wazi kabisa na kitendo cha watu wengine wasiotakia mema chama chetu kusema wale eti ndio waliopigania chama.
Maybe like selecting, I snippet of people mobilized
Tuliopigania chama tulikuwa wengi. Ninyi ni mashahidi. Tuliopigania chama tulikuwa wengi. Kuna watu mpaka wakipita wanaitwa CCM. Kwa hiyo hilo la kupigania, na uwezi kusema wewe ulipigania chama mtu mmoja tu.
Yeah.
Ulipita Mbeya ukawaacha watu wanaendelea kupigania chama. Ulipita Tanga ukawaacha watu wanaendelea kupigania chama. Ulipita Dodoma ukawaacha watu wanaendelea kupiga chama. Chama kimejengwa na umma wote wa Tanzania. CCM ni dude kubwa lenye rasilimali ya watu wengi. Huwezi kusimama mtu mmoja ukasema mimi nilikipigania chama. No, sote tumekipigania chama na watu wote wamekipigania chama. Kwa nataka kuhakikishia ndugu zangu wanahabari, Magufuli ni mwenyekiti wetu imara wa Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa chama kiko imara, na hata maamuzi haya ya utenguzi na teuzi yanayofanyika yanazidi kuimarisha chama, kwa sababu unatenguliwa kwa sababu hujaperform kwenye viwango ulivyokuwa unatakiwa perform, na anaingizwa mwingine. Hii ni timu ya mpira. Baraza la mawaziri ni timu ya mpira ndugu zangu, na mnaona jinsi ambavyo makocha wanafanya, anamtoa mchezaji huyu anamuingiza huyu, maana yake benchi pia lina wachezaji wazuri.
Unadhani kwamba ule waraka kama unavyosema kwamba Haukupaswa kutoka.
Ndio.
Labda lile ambalo waliokuwa nalo dukuduku lao walipaswa kulitolewa sehemu gani?
Nakushukuru sana ndugu yangu. Kama ambavyo baadhi ya watu wamezungumza, wao kama makatibu wakuu wa staff wana platform yao ama wana eneo maalum ya kupeleka malalamiko yao. Kwanza kuandika waraka na kuusambaza kwenye mitandao, Kinana na Makamba ni kujidhalilisha. Wao wana heshima kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye katibu mahiri kabisa, katibu mkuu Dr. Bashir Al, ambaye ni mwelewa, msomi, mbobezi wa siasa. Ukimfuata ninaamini atakuelewa vizuri. Yeye wangelimfuata, na ndio maana niwakumbushe ndugu zangu, ilipotolewa mwanzo na Membe akalalamika, mnakumbuka Dr. Bashir alisema kwamba Membe njoo ofisini, alimuita. Hata hao nao wangeenda ofisini, wangemweleza malalamiko yao kwamba sisi viongozi wa chama tumedhalilishwa. Katibu mkuu unazungumzaje, unatushauri nini? Ninaamini jambo hili lingeishia kwa Bashir, mtu makini, angeweza kulimaliza vizuri kabisa. Wala nisingehitaji kufika kwa Dr. John Pombe Magufuli. Anafanya kazi kubwa yule mzee, tumwache afanye kazi kubwa, asishughulike na kelele za nyaraka sijui na nini. Yuko mtu makini pale, katibu mkuu, lakini juu yake yuko makamu mwenyekiti, mnamfahamu mzee, mtu makini, mzee Philip Mangula, ana hekima kubwa. Hili mzee Mangula lisinge mshinda.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, yalikuwa mahojiano mafupi haya na kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea jiji la Mbeya, Charles Mwakipesile, akizungumzia sakata zima la waraka unaodaiwa kuwa umeandaliwa na viongozi wastaafu wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ni mzee Yusuf Makamba na Comrade Abdulrahman Kinana. Nikutakie utazamaji mwema wa mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV. Ni mimi mwandaaji na mtayarishaji Rashid Mkwinda. Alamsiki.